Naff Kenya kama kawa kama dawa, na hii ni monologue yangu tu ya Thanksgiving manze. So nataka kuwashukuru nyinyi wote, the Embakasi fraternity, the Embakasi team, for more than 20,500 subscribers. We, unajua na subscribers wangapi? Hakuna MC hata mmoja Embakasi Central anaweza pita more than 10,500. Sasema nitasimama MC hiyo isinichoche. 10,500 manze, nataka kushukuru wale watu wote wamesimama na sisi. Mtu wa kwanza Kaziduu siku Zombo. Kazidu, unajua nini umefanya? I'll explain later ni nini Kazidu amekuwa akifanya. Lakini sasa pia nataka kushukuru jamaa anaitwa More fire, Moto Kubwa. Moto Kubwa anajaribu kumaliza umaskini kwa vijana. Hiyo nayo tukubaliane, juu tumeachiliwa. Mavijana tunahitaji place yenye tunaweza kuwa tunafanya vitu kama kushoot, tunahitaji vitu mahali kuna net, tunahitaji tu kitalent center na hey, imeshindikana Embakasi Central. So ningependa kushukuru sana More fire. Pia ningependa kusimama na kushukuru jamaa ambaye tunafanya naye kazi anaitwa Mzalendo. Mzalendo umekuwa naye mpaka day one, na Mzalendo hakuna mahali anaenda sababu Mzalendo ni Embakasi TV. Ningependa kushukuru jamaa anaitwa Faru. Yeah, Skip World anachezanga chini ya maji kabisa. Najua venye amesaidia equipments nini nini hapa kule. Faru, big up. Kina Kagai, kina Pita, nyinyi wote mazee, timu kubwa Embakasi TV. Ningependa pia kushukuru Mheshimiwa Joy na Mheshimiwa mtumishi, sababu hao wametupatia tu content. Zile vita zao jo, fightini tena tukuje tu ongea mambo ya hizo vitu kaa hizo bana. Ningependa pia kushukuru His Excellency the next governor of Nyeri, Mejja Donk, sababu pia yeye ametupea content na amekuwa akiwatch content zetu zote, hata inacho ata watch. So na kushukuru sana Mheshimiwa Mejja Donk, His Excellency Nyeri Governor 2027, siku zombo tote. Manze hapa hivi imebidi niandike majina. Ningependa kushukuru sana Peter Rosafi. Uko na roho safi, ulijenga wasema tisho za Embakasi TV. Ningependa kushukuru Subukia, kuna vitu unafanya hapo hivyo chini ya maji. Ningependa kushukuru mzee Philip Dunde, chairman wa Walunje na uko Sowe. Wacha tu niseme hivyo juu hiyo jina nyingine ya Kilunje inanipiga, itafanya nijiume ulimi. So next, ningependa kushukuru chairman KRA. Umekuwa na sisi, tumekuwa na wewe, wewe ni wetu, sisi ni wako, siku zombo. Ningependa pia kushukuru wale wasi wote wameshow up kwa interview zetu, bila nikianza na jamaa anaitwa Antivirus Olango mwenyewe, Olango mwenyewe ambaye anasema ODM inafaa kuwa reloaded. Juu hata wewe unaangalia venye ODM inaenda jo, inahitaji kuwa reloaded. Sean Gitau, Simba Nest Radio, pia wewe ulikuja kwa interview zetu na umeshikilia kabisa, umetupatia offer moja hatari ya kutengeneza artwork. I'll take you on your offer, Sean. Tuko na Patrick Shakaba, one of my greatest friends manze. Hucheza naka ka pay bill saa zingine ketu hapa. Nasema hata kama ni maji, hata kama ni soda. Shakaba pia uchezanga venye inafaa. Tungependa kushukuru jamaa anaitwa 40 ambaye alikuja kuongea kuhusu majenzi. Akatuelezea maandamano ni nini na mbona maandamano. Ningependa kushukuru jamaa anaitwa Udamo. Alikuja akaambia watu takataka si takataka, takataka pia ni pesa. Ningependa kushukuru Papa mtu wa Guyo ambaye anasema kama Guyo angekuwa MP huko, Embakasi TV ingekuwa kitu kubwa. Betri ni nini inawasumbua? Microphone ni nini inawasumbua na mko na MP? Nini nyinyi? Hey, Papa, fikisha salamu zetu kwa mdosi huko Isiolo. Ningependa pia kushukuru Domi ambaye alikuja akatuambia kuhusu soko ya huko chini, pale Queensway, na bado alisema baba aende retire. Domi, wewe unajua wasiwasi wa baba wewe? Wataku wewe Domi. Ibra Hussein alikuja akasema Israel ndio mtukutu wa dunia kwa interview yake moja hatari hapo Sido. Sido na yeye jo, Sido alikuwa anafanyia Mejja Donk kazi kama kitu kingine. Lakini dakika ya mwisho pale Bomas of Kenya alisema aje? Embakasi Central Sio Nyeri. Ai, Sido ulitoa moto kabisa. Nimependa kutaja pia Fred Sita ambaye alisema sasa ameiva kisiasa. Kayole South kunaenda kukua moto mbaya sana. Kuna Mwangi wa Stima, Mwangi wa Stima kutoka Kayole North, big up yourself, nimekutambua bro. Kuna Mr. Drugless ambaye alikuja na akatuelimisha kuhusu drugs, hata akatuambia kwa episode yake drug is a dangerous endeavor. Ilifanya pia mimi niache madarati mwingine hapo hivyo jo. Mr. Douglas, sati yetu tuletee Embakasi TV. Oh yes, ningependa pia kushukuru mwalimu Kutahi ambaye aliambia walimu shape up or shape out. Education system is going to change. Unapata mwanafunzi ni mwerevu kuliko mwalimu. Kwani kunaendaje huko? Pia tuko na Mwikali, a civic leader ambaye tunahitaji kumleta tena, one of the very few ladies ambao wame show up. Actually the only lady except mwingine hapo hivyo ambaye alikuja akatupatia word manzejo akatuhubiria. Pia ningependa kushukuru Joshua ambaye alileta kipindi cha Dimba la Spoti akatuelezea kinaga ubaga kiwanja ya Calvary ni nini inaleta ngori katikati ya NGCDF na county government siku zombo. Pia ningependa kutaja Kevin Bazenga, Ruben, Mheshimiwa Ruben kutoka kule Matupeni. Hizo ndo zile siku kulikuwa kumewaka sana, na nakumbuka word moja ambayo Ruben alisema ni kwamba Ruto ni one man guitar. Na akachuja Ruben, wewe unafaa kuja manzi. Tangu siku hiyo siasa imechange sana. Malcolm X, kizungu kabisa, kizungu mufti, alisema MCA lazima work na MP. Sijui amefikisha wapi hiyo maneno, alisema nitakuuliza Malcolm ulifikisha wapi hiyo maneno. Pia kuna msee anaitwa Mr. Drugless ambaye anafunza kabisa kuachana na mihadarati. Mr. Drugless, tuletee certificate ambayo ulituelezea ama tuende maandamano Wednesday. Kuna Pastor Josephine ambaye alikuja akatupea neno, tukakula neno KKDF tukashiba. Kuna Sheikh Maalim, sema mtu ai, Sheikh Maalim alikuwa na violence. Ai, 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 Sheikh wewe ukuje tena. Kasala alisema baba anauma AU, kulienda aje? Kasala wewe umeanza utakuwa kwa media usipofuata, usipopeana prediction nzuri za siasa wewe. Ningependa kushukuru Mr. Hosea wa Kona ambaye ndiye amesimamia watu wote Kona. Alikuja kwa interview yetu na akasema hao watu wote wanachoo. Ningekuwa ni mimi niko na watu wengi wananifuata hivyo, ningeleta shida sana. Ningewaambia tu tuende maandamano, tuende tusalimie MCM wa area, fanye kazi huyo jamaa. Na ningependa kukushukuru wewe ambaye umelike, umesubscribe, umecomment vizuri ama vibaya. Manzi, wewe ni wa nguvu. Manze jo, tuja nyamaza kwa ubaya, tumekuwa tukitafuta maofisi. Tunaona saa hizi tuko kwa mahali ndani a bit silent place tulikuwa jo, saa zingine mvua ndo hiyo nini nini. Saa hizi tuko.